Usiku unarudi umelewa, hela ya kula uachi, eh? Una matatizo gani?
Hakuna mke wangu, mimi bia nanunuliwa na rafiki zangu mke wangu. Usifanye hivyo, usiondoke mke wangu.
Hao marafiki zako wanapokununulia bia waambia kuna mke wako pia hapa ataka kula.
Hata nipikia nani mimi chakula mke wangu? Sawa mke wangu, usifanye hivyo.
Nimechoka naondoka.
Hamna, usiondoke mke wangu.
Nimechoka, nimekuchoka naondoka.
Sasa ukiondoka mimi nitaishije ndani peke yangu, nishakuzoea mke wangu.
Kaishi na marafiki zako wanakupa hela ya kula.
Hakuna, usifanye hivyo mke wangu, hamna.
Nimekuchoka kila siku wewe tu humu ndani.
Hamna, usifanye hivyo mke wangu, usiondoke, usiondoke.
Unanitia aibu kwa majirani wenzangu, unanitia aibu kwa wapangaji. Wewe ni mtu mzima una haya.
Mambo vipi Metro Media TZ, mimi naitwa TZ Don Mr Newspaper. E bwana, ile operation ya Tembea Uswahilini, kujua michakato ya uswazi, wafanyabiashara wa Uswahilini wanafanyaje kazi na kazi zao zipoje, faida, hasara, kila kitu sisi tunaiendeleza, au sio bwana? Na leo nimepata nafasi ya kuja kupiga story na mwanangu mmoja anafanya biashara ya kuwapendezesha wasichana, mambo ya kucha kucha, kope, ma nini, ma ina sui kila kitu anafanya hapa, au sio bwana? Kuosha miguu. Tutazungumza naye, tutapiga naye story na atatuambia mambo yanaendaje katika biashara, utofauti kati ya yeye kufanya biashara Uswahilini na watu wanaofanya biashara hii sehemu zilizoendelea ushuani huko, utofauti upoje? Tutapiga naye story, tutamsikiliza. Karibu sana, au sio bwana? Karibu sana. Kwa nini wanaume hawana huduma sehemu hizi?
Wanaume mara nyingi kwenye mambo haya ya kucha kucha hawaji, labda itokee aje kusafisha miguu
Au katakucha.
au kata kucha.
Unajua wanaume wenye kitambi, unajua katakucha hawezi.
Lazima kwanza atafute watu wanapotengeneza kucha ili asaidiwe kukata kucha.
Biashara hii ya kucha na watu wa Kigoma ina mahusiano gani? Lakini nimegundua, nimefuatilia, wanaofanya biashara ya kucha wengi wao wanatoka Kigoma. Mahusiano kati ya biashara hii na watu wa Kigoma yapoje? Na kwa nini wao
Amna hii biashara kuna watu wa Kigoma, watu wa Tanga,
kwa asilimia kubwa, lakini wa Kigoma wengi? Uongo, haujafanya hiyo tathmini mzee wangu?
ni kweli asilimia 90 watu wengi wanaofanya kazi hii hapa ni watu wa Kigoma, na mimi mwenyewe ni mtu wa Kigoma.
Kwani unaona sasa ndo nasema. Kwa hiyo maana yake nyinyi hii ndo taaluma yenu, mkitoka huko mjini wapi wapi, mkitoka nyumbani kijijini kuja mjini, taaluma kubwa ya kufanya ni hii.
Ndio maana yake, kwa sababu unajua Kigoma kule tuko mpakani na Kongo. Kwa hiyo kuna viashiria fulani hivi.
Wazee wa ndoo vile
Kwa hiyo kuna viashiria fulani hivi vya urembo urembo, kama unavyofahamu Wakongo nao mambo hayo wanajua.
vya urembo urembo.
Na kwa hiyo na sisi wenyewe tunatembelea humo humo.
Okay. Na nyuma tembelea humo humo.
Tunafuata upepo.
Sasa kuweka nini, kupaka rangi tu na kuweka kucha. Au tuanze na kupaka rangi. Kupaka rangi miguuni na mikononi shilingi ngapi?
Kwa uswazi hapa kupaka rangi peni ni 1500.
Kwa hapo ni kote mikononi na miguuni hapo.
Hapo ni miguuni
Kwa hiyo jumla na mikononi inakuwa 3000.
inakuwa shilingi 3000.
Oh. Muona Uswahilini jamani, kulivyokuwa raha na rahisi. Hii tuipeleke huko ambapo wewe mwenyewe nafikiri utakuwa ushafuatilia. Kwenye bei zao inaweza kuwa shilingi ngapi?
Bei za kucha kwa wenzetu, kwa mfano wanaofanya kazi hapo Kinondoni, nataka kufupi sana.
Huko.
Kinondoni, ukienda Mwenge, ukienda hapo wanadai Sinza, bei zao zimechangamka.
Sinza inaweza kuwa shilingi ngapi kwa hichi nilichokuuliza?
Kwa kule kupaka rangi peni wanapakia wengine shilingi 3000.
3000.
Kupaka miguu tu peke yake
Miguu tu peke yake. Kwa hiyo ukiweka na mikono unakuta 6000.
6000.
Na hiyo unakuta ndio bei rahisi.
Kwa wao kule wanaona kama ni bei rahisi. Yaani kwa hiyo bei shilingi 3000 kupaka rangi peni miguu. Na wakati sisi huku kupaka rangi shilingi 1500. Hauoni kama
Na inatoka tu fresh, yani unyama.
wateja wapo wengi kule, unakuta wateja wamepaki magari yao kwa nje, wanasubiri foleni. Hiyo bei kwao sio kitu cha kushangaza. Ni bei ya kawaida kwa mazingira kama Sinza, Kinondoni, Mwenge, ni kitu cha kawaida.
Ulitoka mkoani mwaka gani?
Kitambo sana.
Kitambo. Na ulifika na kuianza hii biashara au ulikuwa na biashara nyingine unafanya?
Nilivyotoka mkoani sikuanza na biashara hii, nianza biashara nyingine.
Biashara gani ulikuwa unafanya?
Nilifika nafanya biashara kuuza kuku wa nyama.
Kuku wa nyama wale.
Nilikuwa nauzia soko la Mtambani Kinondoni.
Kinondoni.
Yes.
Na ulifanya
Nataka zika hivi au box kwa nani? Nataka zika hivi hivi.
kwa muda gani?
Nilifanya kwa muda wa miaka kama miaka 6 hivi.
Na wakati huo una taaluma hii ya upakaji rangi au ulikuwa bado?
Hapo sasa nilikuwa bado sina ufundi wowote ule. Lakini nilikuwa natamani kwamba nikipata mtu ambaye anajua kupaka rangi anifundishe.
Na ulifanikiwa kumpata huyo mtu?
Nilifanikiwa kuweza kumpata mtu. Akaanza kunifundisha.
Na ujifunza kwa muda gani pia? Mpaka ukawa mtaalamu konki?
Haikuchukua muda mwingi sana, ilichukua ndani ya mwezi mmoja tushajua. Kama mwezi mmoja tushajua.
Ni kwa sababu kazi ulikuwa unaipenda na ulikuwa unaitaka, si ndio?
Ndio maana yake, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana.
Rasmi sasa ukaingia kwenye biashara yako.
Ndio nikaanza rasmi.
Hebu nihadisie story kidogo tu, ilianzaje mpaka hapo ulipofika?
Yaani namna jinsi nilivyoanza.
Ulianza kwa muda gani na biashara yako kwa mara ya kwanza ulianzia ukiwa wapi?
Kwa mara ya kwanza nilianzia Tabata. Tabata ilikuwa ni ofisi ya mtu.
Ulikuwa unafanya kwa mtu ofisi yako? Okay.
Ilikuwa ni ofisi ya mtu. Yeye alikuwa anauza vipodozi, akanichukua mimi nilikuwa napaka rangi.
Okay.
Kwa hiyo kule nilikaa kwa yule jamaa kwa muda wa miaka 3. Baadaye nikaona kwamba ni bora nifungue ofisi yangu kabisa ili nisiwe kwenye ofisi ya watu.
Okay. Na ofisi yako kwa mara ya kwanza ilikuwa inapatikana wapi?
Ilikuwa inapatikana hapo Ruanga.
Ruanga pale juu.
Kule juu.
Okay. Na pale Ruanga ukakaa kwa muda gani?
Ruanga nimekaa kwa muda wa miaka 4.
4. Ukahama.
Baada hapo ndo nikahamia Mburahati.
Ukahamia Mburahati. Na wakati huo tayari ushajizolea umaarufu na wateja wako.
Tayari. Tayari.
Changamoto katika hii kazi ni ipi?
Changamoto Changamoto ambayo nakutana nayo ni
Wake za watu.
nakumbuka kuna siku moja alikuja dada mmoja hivi akaniambia nimweke kope. Kumbe kwa nyumbani kwake hajamwaga mume wake.
Du.
Yule mwanaume aliyokuja akamkuta pale akuuliza, alinipiga ngumi.
Yaani kupiga wewe tena?
Baada ya kumpiga mke wake, alinipiga mimi ngumi.
Wewe umekosa nini?
Kwa nini amshikashika mke wake?
Si ofisini. Hukumwambia kama nipo ofisini.
Nilimwambia bwana, mimi hapa niko kazini, hii sio, hii sina kosa, mwenye kosa labda huyu mkeo, labda hajakuaga tu.
Baada ya kupiga wewe uliamuaje?
Na mimi nilipiga, tulipigana. Tulipigana.
Ugomvi uliishaje?
Kuna watu waliamlia, wakuja kuamlia ugomvi
Na wanawake wanapenda sana urembo.
sana
Na kuna muda wanawake wanapenda urembo huku hela hawana.
sana.
Unawakabili vipi? Yaani unazishinda vipi hizo changamoto? Mtu anakuja hapa akwambii kwanza hela hana, anataka umhudumie.
Sawa.
Ukishamaliza sasa ndo zinakuja lugha mpya.
Inatokeaga anakuja mtu unamtengeneza kushamaliza, mimi sina hela unajua.
Inatokeaga, wewe unazikabili vipi hizo changamoto?
Kwa hiyo nikopeshe, nitakuletea hela yako kesho au baadaye. Unaweka mwanao kwamba ni mteja wako siku zote, basi unaamua kumwachia na ondoka. Kwa utafanyaje?
Hujawahi kukutana na wale hujawahi kukutana nao wale ambao twende tukamalizane?
Kiukweli mimi bado haijatokea. Haijatokea.
Au yupo umeanza kutabasamu. Hujawahi kukutana nao wale, mimi na sina kama vipi twende tukamalizane. Na hujui mkamalizane nini sasa?
Sasa mapenzi akishamoyo akishaongea hivyo ni mapenzi. Sasa akisema hivyo wewe unasherehekea.
Kwa hapo kuna mapenzi hapo au si biashara tena, biashara kwa biashara.
Sawa. Na wewe sasa unakuwa na kupunguzia ukweli ambao unakuwa nao.
Kwa hiyo ushawahi.
Sijawahi, lakini akitokea kifanya hivyo watu malizane.
Unaona baridi tu.
Namwambia sasa tunafanya vipi? Tunafunga mlango hapa hapa au tunafanyaje?
Oya, hii biashara ni ngumu sana.
Kawaida tu.
Mimi mara kibao nikionaga na kuonaga upo peke yako.
Ndio.
Ushawahi kufikiria kuwa na watu waweza kukusaidia au wewe mwenyewe una mudu?
Unapofanya biashara peke yako kama hivi, wateja wanakuwa yani hujapata movement ya watu wengi sana. Lakini ikiwa na movement ya watu wengi, lazima uwe na watu wawili watatu waweza kusaidia kupunguza foleni.
Kwa hiyo nao unakuwa kwa mfano ukiwa na movement, maana yake unao uwezo wa kuwapata hao watu. Okay.
Nao ndio uwezo huo.
Una familia mkubwa?
Na
Sijakuita. Nikuuliza una familia?
familia ninayo.
Una familia, watoto wangapi choo?
Bwana, mimi na watoto 6. Watoto 6.
Watoto 6. Hao ni wa baba mmoja mama mmoja au ndo mseto?
Au mseto. Au mseto.
Nani kazaa wangapi? Nani kazaa wangapi hapo?
Yaani mmoja mmoja, kila mama anazaa mtoto mmoja mmoja hivi.
Hamna hata mzaleza wawili.
Hapana.
Kwa hiyo wanawake 6, watoto 6. Hicho kipaji hicho.
Sasa kazi yenyewe unaiona jinsi ilivyo hii kazi hii. Unakuta
Shida ni hii kazi.
sasa
Do.
shida ni hii kazi.
Umeona maneno haya jamani? Kazi hii inaleta watoto 6. Huyu baba mpaka anakufa tutarajia na ana empire yake, kijiji chake cha kutosha tu kabisa.
Kabisa. Lazima niwe
Mwenyewe anasema kabisa, sio mimi.
na mji wangu, kijiji changu.
Na kuna unaishi naye?
Wanawake wote 6.
Hao wote waliopata watoto mmoja mmoja. Kuna aliyebahatika kuishi.
Hamna mtu ambaye anaishi naye hata mmoja. Kila mtu anaishi kwake.
Mtu akitaka kujifunza hii kazi anatakiwa aweje?
Kwanza ipende.
Okay, hiyo ndio kitu cha kwanza.
Ya kwanza ipende kabisa. Kisha ipenda hiyo, kujifunza ichukue muda. Fundisha, taelewa.
Na ukiachana na hizo changamoto tulizozisema, changamoto gani ambayo kwako ilikuwa da ukasema yes, hii mwanangu mieyusho mieyusho kabisa, yaani ilikuletea utata na wewe mwenyewe haiwezi kutoka kwenye memory yako, unaikumbuka?
Na siku moja alikuja mteja kwa mara ya kwanza, nimbandike mtu kope. Maana nijibani nikasema kwamba mimi najua kubandika kope, kumbe huko sijui kubandika kope. Na wala sijawahi kushuhudia kope wanabandikaje. Alikuja dada mmoja akaniambia, kaka, unabandika kope? Sema ndio, nabandika kope. Bwana, Mungu anajua niliyombandika. Kwa muda ule pale zilikuwa zinamchoma choma. Ananiambia mbona kope zinanichoma choma hivi, huwa wengine mbona ukinibandika haiwi hivi, inakuwaje wewe? Nikasema wewe dada sikiliza, ndio hivyo hivyo, labda wewe sio mzoefu. Baba alivyotoka hapo aenda polisi. Muda mchache nilikuja kuzolewa, jicho limefumba, jicho lifunguki. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo siweza kuisahau kwenye maisha yangu, kwenye kazi hii hapa hii.
Cheka kwa sauti. Dada kaona zile gesi. Bora akufunge tu. Unaita utani na macho yake.
Sasa wakaniuliza polisi kuhusu,
Wewe kope au uliweka kwa chini huko? Ukweka juu.
yaani kwanza nilikuwa sijui namna kope zinabandikwaje, sema ilikuwa ni njaa na tamaa, hela zinipite.
Hela isikupite hiyo.
Sasa polisi wakaniuliza, sasa huyu mdada huyu unamsaidia vipi sasa kuweza ili jicho lake lifunguke vizuri? Nikamwambia sikilizeni wafande, kazi yake kazi ni ndogo tu, akanawe maji.
Yaani leo unataka kuleta ujanja hapo hapo.
Akanawe maji. Maji gani? Kasa maji haya kawaida kanawe zinatoka. Wakamwambia kwa kweli, akanua maji akanawa, zikawa zimetoka.
Au kulipa chochote kwa polisi.
Polisi kiingia huwezi kutoka hivi hivi, lazima ulipe.
Kwa hiyo ibidi yule dada kumrudishia hela yake au ilikuwa ni
Yule dada hela sikuweza kumrudishia isipokuwa ndo basi tena, yani nishampoteza kwa sababu nilifanya njaa bila sina idea yoyote ile.
ulikuwa ushampoteza yeye. Oh, bwana, hiyo story sio poa. Hiyo story sio poa. Na biashara hii ndio inaendesha kila kitu chako, si ndio?
Ndio maisha yangu hiyo.
Nje ya biashara hii unafanya kitu gani?
Naendesha pikipiki.
Boda.
Boda boda.
Kwa hiyo hiyo biashara ya bodaboda unaendesha muda gani?
Baada ya kumaliza hapa kwenye saa 3 saa 4 usiku, sasa huwa naenda kutafuta hela kwenye bodaboda. Yaani sio kivile sana kukomaa, kidogo tu.
Ndio nataka niulize, una muda wako wa kupumzika unaupataje?
Yaani hapo nikishatoka hapa saa 4 saa 5 nikiingia rodi mpaka saa 6 saa 7 naenda nyumbani kulala.
Okay. Bwana, mambo yasiwe mengi sana. Bwana huyu unaitwa nani mkubwa?
Naitwa Juma Gabos Masaganya.
AKA Gabos. Bwana huyu anaitwa Gabos, au sio bwana? Mmoja kati ya wataalamu wakali sana katika huduma za kucha, sijui kope, sijui wanja, sijui kuna siku moja bwana tulikuwa wote nakumbuka hiyo. Ulimpiga mtu wanja mmoja huo unaitwa Mwana Utambayo, unakwambia ulifikaje kwenye masikio?
Kile.
Ile siku nilishuhudia mwenyewe hiyo. Wanja ulifika sikioni baba.
Sasa siku ile nilikuwa nimekunywa kidogo pombe. Sasa tamaa tena vile vile kanijia. Ule uwanja bwana, unajua uwanja huu wa Piko ukiufuta mara ya kwanza, ukifuta mara ya pili tayari ushaharibu sura ya mtu, ushaiharibu. Nakumbuka kwa siku ile.
Yule mama alikuwa kama kipepeo.
Kabisa. Kabisa.
Wewe bwana. Hii kazi bwana, muda mwingine changamoto yake bwana ndo kama hizo unazozisikia. Lakini niwahakikishie tu, niwaambie karibuni sana hapa kwa bwana Gabos. Huyu ndo mkali wa kazi hizi, lakini pia kama ulivyosikia huduma zake ni affordable tu, zinaeleweka yani. Mtu yoyote, mdada yoyote, piskali yoyote ana afford na kila kitu kinakuwa sawa, anapendeza vizuri tu. Na ukipendeza kwa bwana Gabo ni rahisi sana kutongozwa kama hujawahi kutoka, si ndio? Ukipendeza hapa haufiki hata kwenu ushaitwa. Sasa inategemea umeitwa na nani. Hilo ndo tatizo lingine. Bwana, shukrani sana. Asante kwa muda wenu. Mimi naitwa TZ Don, Mr Newspaper. Hii ni Metro Media TZ. Sisi tutaendelea kukusogeza karibu na wafanyabiashara wanaopatikana mitaa ya Uswahilini, au sio bwana? Hawa ni baadhi yao tu, wengi tutakuja tutawasogezea, tutaweza kujifunza vitu vingi sana, ubora, taaluma walizonazo, vyote kwa ujumla. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.